Ni mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na Mose Iyobo na Kusah. Kusah bana na yeye amekuja kuandika baada ya Mose Iyobo kwa ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba anamsifia Ruby, akasema kwamba sio used, sio legend, ni msichana mzuri pambe, msafi mpaka huwa na ilaliaga. Afu akamtagi pale I am Ruby. Alikuwa anamsifia huyu ni Mose Iyobo anamsifia Ruby kwamba ni mzuri, msafi, sio legend, mpaka huwa anailaliaga. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa Kusah alikuja kuandika ujumbe na kusema kwamba kuwa mwanaume ni kazi ngumu sana na sio kazi rahisi. Kwa alimwambia kwamba kuwa mwanaume ni kazi ngumu sana, sio kazi rahisi. Juma Lokole baada ya kuona haya matashita ambayo yanaendelea kati ya watu wawili hawa, kati ya Kusah pamoja na Mose Iyobo, issue yote kubwa ni wanapigania wapenzi wanawake. Huyu hapa anakuwa anaongea, anampondia hivi Aunty Ezekiel kwa sababu anaona Ruby ndo bora kuliko Aunty Ezekiel, lakini watu wanamwambia kwamba Mose, mkumbuka huyu mwanamke umetoka naye wapi, kumbuka na mtoto wako. Alafu yeye sasa hivi unakuwa unamuongea kwa kumdhihaki, unamtukana, unamkosoa kwamba ni mwanamke ambaye sio mzuri, unaona mara ni legend, ni mzee, hakuvutii, lakini mke wako ndo msafi hadi nafikia point unailaliaga, unajua zile. Kwa hiyo ni msafi mpaka nailaliaga. Sasa Juma Lokole amekuja kuchukua ujumbe, jumbe zote mbili na kuja kuandika caption hapa, na comments za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wanasema kwamba soma ujumbe wa Mose alafu soma wa Kusah alafu tuambie nani anayeteseka mpaka sasa. Kwamba Juma Lokole amesema kwamba soma ujumbe wa Mose Iyobo alafu soma ujumbe wa Kusah alafu tuambie nani anayeteseka kwa sasa. Mose Iyobo aliandika kwamba sio used, manake Ruby sio used, sio legend, ni msichana msafi mpaka huwa nailaliaga. Kusah akamjibu kwamba being a man is not easy, kwamba kuwa mwanaume sio kazi nyepesi sana, ni kazi ngumu. Comments za watu naona hapo zimekuwa ni nyingi nyingi sana, nyingi sana kiukweli. Huyu hapa anasema kwamba mwanaume kamili ni mweusi, mweupe wameanza kujifungua kama wanaweza jifungua kama sisi. Eti mwanaume kamili ni mweupe, ni mweusi, lakini mwanaume mweupe anaweza kujifungua muda wowote. Wanasema kwamba Mose anateseka sana kiukweli, sio kidogo. Mimi nimeshagundua anapitia wakati mgumu sana, na Aunty Ezekiel inabidi amhurumie kwa sababu anaonekana hana pa kuelekea, anateseka na mapenzi ya Aunty Ezekiel. Ndio maana caption zinakuwa haziishi. Huyo akaja kusema kwamba wote wanateseka. Kusah ingekuwa ateseki asingemjibu, angekaa kimya. Wanasema kwamba kabisa, yani anateseka mpaka anateseka tena, kifupi anateseka mfululizo. Wanasema kwamba kivipi kama mbwai na iwe mbwai tu, hakuna kukaa kimya. Wanasema kwamba anateseka live huyu. Wanasema kwamba umeona hilo penzi lao kukoma tu, watakuja kuachana muda sio mrefu. Wanasema kwamba atulie na huyo ambaye sio used na enjoy. Mbona kutwa roporopo sio used, kwani shingapi? Alimkuta bikra huyo Ruby. Ruby mwenyewe ameshazalishwa na Kusah, alafu anajifanya eti sio used. Hebu aache ushamba wake huko. Wanasema kwamba Kusah bado anamtaka Ruby na Mose bado anamtaka Aunty, na watarudiana, watachoshana, wanatuchosha tu wambea wa Insta. Wanasema kwamba mafumbo ya kizungu hayanogi, bora angeandika Kiswahili tungeelewa, kwa sababu Kusah kaandika kwa kizungu. Anasema kwamba mafumbo ya kizungu huwa hayanogi, bora na yeye angeandika kwa Kiswahili. Wanasema kwamba mwanetu kisauti kapigwa na kitu kizito kichwani, sasa hivi haelewi kabisa, mapenzi yanamvuruga, hajui aende wapi, asimamie sehemu gani. Kwamba Mose Iyobo anateseka kuliko Kusah kwa sababu inaonekana yupo kwa Ruby lakini bado anamfikiria sana Aunty Ezekiel, japokuwa anamuita ni mzee legend vitu kama vile, lakini bado anakaa anamwaza na anamfikiria sana. Huyu anasema kwamba maskini Kusah anateseka, maana kabla ya Iyobo kujitangaza kuwa ana Ruby, hizi bango alikuwa haweki na Mose alikuwa kimya, hashughuliki na kifupi Kusah hakutegemea kilichotokea, ndio maana ana paniki kwa sasa hivi, anapata muhaho. Wanasema kwamba hao majamaa wapuzi sana, kila siku kutupiana majungu, si wapigane tu jamani, aishe. Sisi tumechoka kufuatilia majungu majungu kama hayo. Wanasema kwamba mlisemaga ho Zari kaenda kulia BBC. Jamani, hakuna kitu kinauma vibaya kama mapenzi, yakikufika ndio utajua ukakasi wake, hasa ukiwa umezama mpaka Ukucha kwa mpenzi wako alafu akuache we, dunia utaiona chungu. Jameni, hebu msiwe na maneno ya kuongea sana, kuweni na akiba. Wanasema kama Moze anateseka maskini, bado anampenda Aunt Ezekiel, ila mwenyewe ilikuwa nawapenda, walikuwa wanapendezana sana. Sema tu ndo hivyo, mapenzi ya wabongo bana ni kichwa tu, yanachanganya, yanaumiza vichwa. Mwingine anasema kwamba Kusah atakufa kwa stress, bora tu awachane na Moze. Wanasema kwamba unajua Kusah hanogi mtoto wake, Moze naye anaona Kuki akitaka na Moze anamuona mtoto wake Kusah kwa Ruby kila siku. Unajua Kusah haonagi mtoto wake, Moze naye anamuona Kuki kila siku akitaka. Moze anamuona mtoto Kusah kwa Ruby kila siku. Okay, kwamba Kusah yeye kinachomuuma huwa amuoni mtoto wake ambaye ni yule ambaye amemzaa na Ruby, lakini Moze Iyobo yeye anakuwa na access ya kwenda kumuona mtoto wake kila siku, akimhitaji Kuki muda wote anakuja kumuona. Kwa hiyo kinachomuuma Kusah ni kwamba mtoto wake amuoni, lakini yeye huyu hapa Moze Iyobo akimtaka mtoto wake chap mara moja anamuona. Huyu anasema kwamba Moze anateseka sana kiukweli. Anasema kwamba dunia haki, lakini Tanzania imekuwa big bedroom kabisa. Yani kuna tabia ingine sielewi, mtu atakukulia hata jamani, kaandika vitu vya ajabu, atakukulia hata mama yako sije. Kusah ndo anateseka, mbona mwanzo alikuwa haposti hivyo vijembe, kwa acha umie. Wanasema kwamba Kusah anateseka sana na yeye kaa kila siku jamani. Wanasema kwamba wanatakiwa siku moja wakutane wadundane ili tuweze kuamini nani ni mwanaume na nani anastahili kuwa na wanawake hao. Kwa hiyo watu wanaombea waje siku moja wapigane, Aunt Ezekiel na Ruby, Kusah na Moze Iyobo. Huyu anasema kwamba Moze anateseka sana kiukweli. Anasema kwamba Kusah aliumia sana kama bado alikuwa anampenda Ruby. Mafumbo ya kidhungu hayanogi kabisa. Wanasema kwamba natafuta mume wa kunioa awe mcha Mungu. Okay, utapata. Wanasema kwamba Moze alikuwa kimya kwa muda wote, lakini sasa amepata barafu yake ya moyo, na Kusah naye atulie kama alivyotuliaga Moze. Kusah anateseka jamani, si utani, anaumia, ni hatari. Wanasema kwamba haha, wote wanateseka. Kama angekuwa afuatilii, angekuwa ateseki na wala aumii wala asingefuatilia yanayoendelea kwa sasa, lakini anasema wote hawa wanaumia. Wanasema kwamba mi naona wote wanateseka, kama hawateseki wasingetambiana, kila mmoja angeshika 50 zake na akaendelea na harakati zake za maisha. Lakini kwa hali hiyo mimi navyoona wote hawa wanateseka, hakuna mwenye uafadhali, si Ruby, si Kusah, si Aunt Ezekiel, wala si Moze Iyobo. Wote wanateseka na wanaumia, wanatamani sana. Haya mambo ni hatari sana kiukweli. Wewe una maoni gani? Weka comment yako, sitopita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.